Pale.
Yani Simba wala Yanga hazina ukubwa huo kwa upande wa kusema kwamba haziwezi kucheza shirikisho.
Wewe. Ndio.
Sasa tuje kwenye dhima ya upande wa Simba ambao sasa hivi wamesema wenyewe hawana hadhi ya kwenda kucheza shirikisho.
Naam.
Labda niwaambie kitu kimoja. Kwenye ukiangalia michuano ya hii CAF Champions League tangia imeanza, kuna kitu ambacho watu hawakifahamu. Kuna klabu nyingi ambazo zimechukua makombe ikiwemo TP Mazembe, lakini TP Mazembe tumemwona mara ngapi akiwa anacheza shirikisho?
Kabisa, mara nyingi.
Umeona? Na kuna muda labda watu niwaambie, bingwa ambaye anaenda kucheza, anaenda kuiwakilisha Afrika katika michuano ya klabu bingwa duniani, Wydad Athletic Club ambaye alikuwa ni bingwa msimu uliopita, kabla ya huu alikuwa bingwa mtetezi. Ni kwamba Wydad Athletic Club msimu ujao hatocheza CAF Champions League.
Wewe.
Kwa hiyo sio Simba tu ambaye anaweza akakosa hii michuano ya CAF Champions League, lakini hata Wydad Athletic Club anaweza akakosa na ni bingwa mara tatu wa CAF Champions League. Kwa hiyo hivi vitu vipo na inatokana pia na sheria ambazo zimewekwa kwenye ligi yako kwamba kama utashika nafasi ya tatu, kuanzia mtu ambaye anashika nafasi ya tatu mpaka ya nne, huyu moja kwa moja ataenda kucheza shirikisho. Haijalishi kwamba ana ukubwa kiasi gani. Ila ukishika hiyo nafasi utaenda kucheza shirikisho. Zamalek bingwa mara tano wa hili kombe la CAF Champions League. Tumeangalia sasa hivi anacheza shirikisho na yuko finali. Kuna muda watu huwaga wana dhana mbaya ambayo huwa wanaingiza kwamba labda kombe la shirikisho ni kombe la maluza.
Ndio.
Watu ambao wameshindwa. Ila kiukweli ni kwamba hilo ni kombe ambalo CAF wenyewe wameliweka, shirikisho la soka barani Afrika wameliweka, na nia kubwa na madhumuni makubwa, na lenyewe pia lina uzito sana ile ya CAF Champions League. Sema tofauti yake ni kwamba CAF Champions League linachezwa na mabingwa ambao wanaongoza nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi kutoka katika nchi ambayo mnacheza. Ila huku kombe la shirikisho timu nyingine ambazo zilikuwa zina performance nzuri kwenye kila ligi ya nchi yao sasa na zenyewe zinapewa nafasi ya kwenda kushindana. Tumeona RS Berkane msimu huu amerudi tena baada ya msimu uliopita hakuwepo, lakini msimu wa juzi wake tukumbuke ndo alikuwepo na kocha Abdelhak Benchikha. Wakachukua walikuwepo na yule kocha wa Kongo ambaye sasa yupo Al Hilal. Baada ya hapo akaondoka akaja Abdelhak Benchikha, wakachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Baada ya hapo tumeona wamepotea, msimu huu wamerudi wanacheza fainali na mkondo wa kwanza waliofunga Zamalek goli 2-1. Kwa hiyo hakuna timu ambayo imeandikiwa kucheza CAF Champions League, lakini ubora ndio utakao kupeleka kucheza CAF Champions League. Msimu huu Yanga ni bora, msimu huu Azam ni bora, wameenda waende kucheza CAF Champions League, lakini bado ligi haijaisha. Ligi bado haijaisha.
Sema Shalom, lile swali lako la kwamba sio swali by the way, maelezo ambayo umeyazungumza kwamba Simba na Yanga hazina ukubwa huo. Unajua kuna namna umeniacha sehemu. Yani umemaanishaje hapo?
Kwa maana yangu ni kwamba yani kwa mfano leo tukisema kwamba labda hata anaenda kuiwakilisha nchi ya Azam. Simba hatakiwi kulia kwamba eti mimi ndio lazima niende nikashiriki, kwa sababu hana rekodi labda ya kuzizidi baadhi ya vilabu ambavyo labda nikutajie kama TP Mazembe. Kuna muda ambavyo alikuwa ashiriki. Je, kuna mtu Kafu alilia? Kafu hawakulia. Kuna muda Zamalek hakuwa na wawakilishi kwenye hii michuano, na hiyo ni vilabu ambavyo vina watu wengi duniani na hata barani Afrika, lakini Zamalek ya kwenda, Kafu alihuzunika? Hapana kuhuzunika, wametoka watu wengine wameenda wamewakilisha. Pyramid pale Misri imewakilisha, Future imewakilisha, Al Masry imewakilisha, na kuna muda hata kwenye hizo nchi ambazo nakutajia sio Al Ahly au Zamalek ilienda kuchukua ubingwa. Al Masry kuna muda ilichukua ubingwa wa CAF Champions League mwaka 1960, kwenye miaka 1950 na lakini pia Ismailia ya pale Misri ishawahi kuchukua mwaka 1963, lakini ukienda pia hata pale Morocco ukiachana na Wydad na Raja kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, kuna kipindi FAR Rabat timu ya jeshi walienda wakachukua, ambao saizi wapo chini ya Nabi. Kwa hiyo kuna muda hivi vilabu visiseme kwamba vyenyewe ni vikubwa, vina rekodi nzuri sana lakini ndani ya hii michuano kwangu mimi yani historia yao na simulizi yao ni ya kawaida sana ukilinganisha na vilabu vingine ambavyo vishawahi kufanya makubwa na havipo. Coton Sport ya Kameruni haipo, lakini
Kwenye nchi yetu pia inawezekana Simba ndiye ambaye ameshiriki mara nyingi zaidi na amefika hata hatua ya robo fainali. Hiyo pia ni habari kubwa hiyo.
Yes, na tukienda hapo Simba ndo ambapo anatamani kila msimu awe anashiriki.
Ndio ukubwa wenyewe sasa huo.
Yani tukienda kwenye hizo rekodi kwamba ukiangalia Simba hata katika zile pointi ambazo si Tanzania tunazo, ukiangalia kwenye ligi namba 6 huenda hata miongoni mwa klabu ambayo ilisababisha tukawa tuna pointi nyingi mpaka kufikia kwenye ligi namba 6, ubora wake, jinsi ambavyo tunashiriki kwenye mashindano tunakuwa bora, ni klabu ya Simba. Simba amechangia pointi nyingi sana.
Lakini hapo hapo ukiangalia hayo mafanikio ya kuchangia hizo pointi hayatoshi pasipokuwa na makombe. Yaani hiko ndo ambacho vilabu vyetu vinakosa. Ndio maana nasema Simba na Yanga sio kama ni klabu kubwa kivo. Cha kwanza hawana mafanikio hayo ya kuchukua taji lolote la CAF Champions League wala kombe la shirikisho. Sasa ukiangalia kwa vilabu vingine kama vya kaskazini wanazo hizo rekodi. Kwa mfano ukiangalia Etoile du Sahel ya Tunisia, lakini Setif washachukua ubingwa 2014, lakini hawapo, hatuwaoni.
Sasa sisi unajua wanasimba tunasemaje? Mtusikilize sisi wenyewe wanasimba tunachokisema. Sisi tunachokisema, mlete Mgunda na tuko tayari kuliona pira linalotembea na tumejiandaa katika michezo inayofuata.
Watu wanasema saa hizi unajua Dandi Simba ya Mgunda watu wajiandae kunenepa tu.
Ndio.
Wanaondoa stress, yani pressure hamna. Ni furaha tu. Na unajua saa hizi timu nyingi zipo.
Japo mechi na Kagera haikuwa na furaha ile.
Ni kawaida kwa watu ambao mashabiki wa Simba wenyewe wanakwambia wana imani na Mgunda kwamba kwa saizi na Mgunda na Simba yao ni kwamba wenyewe kikubwa ambacho wanatarajia ni kuwa na furaha tu. Na ukiangalia jana msemaji wao alizungumza akasema kwamba kwa sasa ni makocha wengi sana ambao wana CV bora wameshaenda kuomba kazi ndani ya Simba wachukue nafasi hiyo, kwa sababu tunafahamu kocha mkuu Abdelhak Benchikha hayupo. Sasa wenyewe wana imani na kocha wao na wanaamini ataifikisha sehemu nzuri. Na kitu kingine labda kuongezea hapo hapo, najua saizi tunaenda mwishoni mwa msimu, kwa hiyo kila klabu inaangalia imeokota nini katikati mwa msimu, imefanya hesabu zake vipi. Na ukiangalia kwa upande wa Simba nafasi waliokuwepo sio nzuri sana, huenda msimu ujao wakahitaji kuwa na mafanikio zaidi ya msimu huu. Kwa hiyo moja kwa moja wameangalia tukiwa na Mgunda, je, tunaweza tukafika au tusifike? Wasiangalie tu matokeo ya saizi ambayo Mgunda anawapa, ila waangalie msimu ujao kwenye zile mechi takriban 30, raundi ya kwanza 15 na raundi ya pili 15. Je, wanaweza kuzicheza kwa usahihi na kwenda kuchukua? Kwa upande wao wanaweza kusema Mgunda anatosha, lakini pia kwa upande wa ligi ukiangalia Yanga wanao Gamondi, na msimu huu ukiangalia hesabu zake zilivyokuwa vizuri, katoa sare 2, amefunga, amepoteza michezo miwili, michezo mingine yote ameshinda. Unaweza kuona ni kwa namna gani wanahitaji wawe na benchi la ufundi ambalo ni imara. Na unajua Simba swala sio benchi la ufundi kocha peke yake. Hata wachezaji pia ukiangalia wao na wachezaji ambao wako Yanga kwa msimu huu, yani quality zinapishana sana, quality ni tofauti sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanahitaji marekebisho hata kwenye benchi la ufundi. Ukiangalia Yanga na wenyewe story kubwa kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji Stephane Aziz Ki, kwamba je, mchezaji Stephane Aziz Ki watamuongezea contract, mkataba mpya, au anaweza akaondoka bure.
Okay.
Hilo ndio swala ambalo lipo. Lakini pale jana Azam wamemuongezea mchezaji wao mkataba mpya Nathaniel Chilambo, na atakuwepo ndani ya viwanja vya Azam Complex mpaka 2026. Kwa hiyo sasa hivi timu kwa ujumla, vilabu vyetu Tanzania vimeshaanza kuimarisha vikosi vyao mapema kuelekea msimu ujao wa 2024 2025, kwa madhumuni kabisa kwamba mwendelezo alioufanya msimu huu kama ulikuwa ni mbovu, mwakani uweze kuwa bora zaidi. Lakini Simba ndio ambao wako kwenye pressure kubwa zaidi.